Sasa jambo ambalo linatudhihirishia kwenye mpira wa Young Africans leo ni kwamba timu imeiva, ni timu ya matumaini na hata uchezaji wao unaona kabisa kwamba Yanga ni moja ya timu ambayo inaweza ikaonyesha mpira wa Tanzania sasa uko namna gani. Yeah, hicho ndio kitu kikubwa sana.
Unahisi kuna maeneo ambayo Yanga anatakiwa ifanyiwe marekebisho kidogo?
Mimi watu wengi wanazungumzia Yanga wanahitaji nani striker, Yanga wanahitaji striker. Striker kazi yake ni kufunga magoli. Yanga inafunga magoli. Mimi sioni kama kuna hiyo haja. Ni kila mtu na mtazamo wake, lakini ufungaji wa magoli Young Africans kama nilivyosema kwanza umevuka vile viwango. Tunampiga mtu goli 5, anapigwa mtu goli 4, anapigwa mtu goli 5. Tena hapo ni mpaka kimataifa, na tunakwenda mpaka nje ya Tanzania tunakwenda kumfunga mtu. Sasa hivyo ni ukiniambia ni kama kuongezea tu ladha kwa sasa hivi. Nilitarajia Watanzania wa appreciate, waone kama Watanzania walikuwa na hamu ya kuona kile kitu ambacho kocha wa Simba aliondoka alikuwa akizungumzia objective football, wangeiangalia Yanga. Hiyo ndio objective football. Wenzetu walijaribu wakashindwa, sisi tunaitekeleza kwa vitendo.
Yanga wanatekeleza objective football.
Mheshimiwa Tarimba,
Wa Yanga wanatekeleza objective football. Ni vitu vya wazi. Unajua, you don't have to be told. Una haja ya mtu akae akusimulie uzuri wa Yanga. Unaweza ukauona wewe mwenyewe.
Mheshimiwa Tarimba, tuzungumzie kiwango cha performance wako.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Young Africans kama unaangalia talents, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Young Africans imesheheni vipaji. Kuanzia goalkeeping, ukaja namba 2, ukaja namba 3. Watu walikuwa wanapata wasiwasi, waziri wa maji labda anaumwa, hatutafanya vizuri, lakini mwangalieni kijana Kibabage anavyoleta balaa. Hivyo wachezaji wa Yanga, nafikiri kuna mchezaji mmoja alisema kazini kwake kuna kazi, na hapa naona kama kuna kazi nyingine.
Mheshimiwa, msimu huu ni msimu wa kwanza kwa Young Africans kucheza ligi ya mabingwa Afrika baada ya muda mrefu sana kupita. Kwa performance ambayo Yanga wanaionyesha, unaiona Young Africans ikifanikiwa kufika hatua za mbali mpaka kufika hatua ya kubeba kombe kutokana na performance yao?
No, Young Africans, naomba nirudie. Young Africans ni klabu inayocheza mpira kwa malengo. Wachezaji wake ni wachezaji ambao hufuata maelekezo ya mwalimu. Na unapopata timu ambayo ina hizo qualities mbili, maanake hao ni professionals, ni watu wanaofundishika. Wachezaji wa Yanga kwa kuwa wanafundishika na kama nilivyosema wanacheza ile objective football, kwa maana yake ni dhahiri kabisa Yanga wanakwenda mbali sana. Sasa ndio ukweli, ukijiletea za kuleta, ukituheshimu, zako 3 4 zinakutosha.
Asante mheshimiwa. Ukishoboka,
Ukishoboka utaumia. 5 utakula mkono.
Aliyoshoboka hivi karibuni ni nani?
Mzee, mnauliza vitu vina, si tulishasema majibu yapo, majibu yapo. Jamaa lakini wazuri sana. Hawa tuliocheza nao ni timu moja kali sana. Ni 3. No, tulikuwa tuwafunge goli nyingi. Tulikuwa tuwafunge goli nyingi. Nafikiri wachezaji wetu walikuwa na hamu ya kushinda. Sasa ile hamu iliathiri kwa namna moja au nyingine. Lakini lazima turidhike kwa sababu narudia, viwango vya Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa kushinda ni magoli 2. Yaani mtu akipata goli 2 hata kulala ulali.